Jamani, Instagram wamegoma kabisa kutupumzisha. Likitoka hili linakuja hili, yani mpaka mtu kichwa kinakuuma kwamba nianze na lipi nije na lipi. E bana, ule msemo wa ukimwaga mboga mi namwaga ugali, ama ukimwaga ugali mi namwaga mboga, basi leo hii umethibitishwa na Ruby ambaye ni ex wa Kusah. Jamani jamani, mara tu baada ya mrembo huyo, msanii huyo maarufu kabisa Ruby kutoka hapa hapa Bongo kumposti Mose Iyobo ambaye ni ex wa Aunt Ezekiel. Sasa hapa sijui ni exchange gani imefanyika jamani, sijui tuite ni barter trade ama ni vipi? Unafahamu Aunt Ezekiel sasa hivi yupo kwenye penzi zito na Kusah ambaye ameweza kumzalia mtoto wa kiume anayeitwa Nono, na sasa hivi yuko na miezi 8, unakumbuka. Na Kusah ametolewa kwenye mikono ama kwenye penzi la Ruby kwa namna ambavyo inasemekana Aunt Ezekiel alimchoropoa ama alimtoa, ama tuseme tu sijui ilikuwaje kuwaje kule. Kusah akaachana na Ruby, baadaye tukamwona Kusah yuko na Aunt Ezekiel. Leo hii Ruby anatupostia Mose Iyobo na kumwambia nakupenda sana na unajua baba Kuki. I say mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Sasa kama Kusah amekuwa na Aunt Ezekiel, ina maana leo hii Ruby anatuthibitishia kwamba naye yupo kwa Mose Iyobo. Sijui unaelewa hii exchanging hapa. Ngoja nikupeleke moja kwa moja kwenye hizi posti, labda utaelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Ni kupitia kwenye Instagram page ya Ruby amepata kuyaongea hayo ama amepata kuyaandika hayo, na picha ambayo inaonekana hapa aliyomposti Mose Iyobo katika kumuishi birthday yake. Leo tarehe 2 ni birthday yake, ni birthday ya Mose Iyobo ambaye ni baba Kuki ama ex wa Aunt Ezekiel. Ameposti hiyo picha inayomuonyesha Mose Iyobo, lakini kwa nyuma, I mean kwa mbele inaonekana mikono ya mtu asiyejulikana, na unaona kabisa sijui ni mikono ya nani, ni ya Ruby ama ni ya nani. Najua mpaka baadaye tutakuwa tumeshapata jibu kwamba hii mikono ya mtoto wa kike inayoonekana kumshikilia hapa Mose Iyobo ni ya nani, ila aliyeposti ni Ruby. Kwa bila shaka anaweza akawa ni Ruby. Je, Ruby ana vidole kama hivi? Ana mkono mweupe? Na je, maeneo hayo ana tattoo hiyo? Ngoja kwanza wataalamu wa mambo watudadavulie huko watutafutie, then tutajua ni kitu gani hiki. Lakini Ruby alichokifanya ameandika tu happy birthday baba Kuki, nakupenda sana na unajua. Ruby jamani, naye kaamua kumwaga mboga. Jamani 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 jamani. Alisema haachani na Kusah, sasa hivi ameachana naye. Kusah ametawaliwa sasa hivi na Aunt Ezekiel. Sasa huko napo ameamua kuona aha, kama wewe uliamua kumwacha Mose Iyobo na kumchukua mtu wangu, basi mimi ngoje nimchukue Mose Iyobo, iwe bila kwa bila. Umemwaga mboga, mimi namwaga ugali. Ama ulimwaga ugali, basi nami pia huku namwaga mboga. Of course ni miongoni mwa vitu mwa issue ambayo imetrendi sana. Ni issue ambayo imetrendi na unafahamu kabisa mahusiano ya Kusah na Ruby yalivyokuwa. Unafahamu Kusah hakujulikana bila Ruby. Mambo mengi sana Kusah alipata kuyafanya na Ruby, na hata walivyoachana Ruby alizungumza vingi sana kwamba amedhalilishwa, amefanywa nini na Kusah, lakini baadaye tukamuona yupo kwenye penzi na Aunt Ezekiel. Watu wakasema ina maana Aunt Ezekiel ndio ulikuwa unampa jeuri Kusah aweze kuachana na Ruby ama ni vipi? Kwa hiyo ni Juma Lokole naye ameichukua, ameiposti, then akaandika hii inaitwa walipoanza ndipo tunapomalizia. Yaani pale ambapo walianza wao na sisi ndipo tunapomalizia. Lakini kwa upande mwingine tena niliona kwenye hii post ya Ruby nimeona comment ya Mose Iyobo hapa. Mose Iyobo alicomment hapa akaweka vimoji vya makopa kopa, alafu Ruby akaenda pale akaweka vimoji vya makopa akaandika heart, yani moyo. Unaona hata namna ambavyo comment zao na post, unaona kabisa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano. Sidhani kama itakuwa ni drama au kiki, japokuwa yote yanawezekana, kwa sababu tumeona drama nyingi sana, watu wanatafuta attention, na unafahamu sasa hivi kila mmoja anatafuta wapi pa kutokea. Story nyingi sana zilikuwa ni za kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond. Ikaja ya Kajala anacheza nyimbo za Harmonize. Ikaja huku tena sasa hivi Ruby ametubadilisha upepo, anatupeleka kwake sasa kusema naye Ruby sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Mose Iyobo. Hivi ni jambo linaweza kuwezekana kweli? Lakini ndo hivyo, mara tu baada ya kuposti hivyo Mose Iyobo pale akacomment kwenye posti ya Ruby aliyoishiwa birthday, akaweka vimoji vya makopa Mose, alafu Ruby akaja akajibu vile vimoji, akaweka naye emoji ya makopa, alafu akaandika heart, watu Akasema du jamani, ndio kumefika huku sasa. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema uzalendo umemshinda mtu. Huyu hapa mwingine akasema abe, alafu Ruby akamjibu akamwambia usianze sasa. Unaona, huyu hapa anasema tumeanza walipoishia. Huyu hapa anasema jino kwa jino, hii inaitwa adui unayemweza usimwachie Mungu. Huyu hapa anasema najisikia homa kwa mbali. Huyu ni Juma Lokole huyu. Lakini comment ni nyingi sana kwa sababu hii posti pia watu wengi pia wameichukua na kuiposti katika peji zao na ndipo watu walipozijadili. Huyu hapa alicomment akasema Ruby sio fala. Kwa hiyo alimcheki bwana Mose akamwambia kilichobaki hapa ni sisi tufanye kama wao. Lakini kweli ukijaribu kufikiria mara mbili mbili kwamba ilikuwaje mpaka Ruby ameingia kwenye mahusiano na Mose, lazima ujiulize sana. Kwa sababu hatukuwahi kuona ukaribu kati ya Mose na Ruby, hata kwa habari ya kazi kwamba wanafanya pamoja. Ni nani aliyemfuata mwenzake kusema hebu tufanye hiki kitu, ama ni nani aliyemfuata mwenzake kwamba tuanze mahusiano? Huenda ikawa ni drama tu na kuweza tu kuchangamsha watu, ama ni vipi? Huyo hapa mwingine akasema hivyo wasanii viungo vyao vya uzazi vinapumzika kweli, na hisi vina experience kubwa ya mbadilishano wa watu. Huyu hapa anasema haya ni comment mie kabla ya kamba za viatu. Lakini huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba exchange ndio zao, wanazungukana wasanii wa Bongo, yani wakikaa mahali inakuwa ni rotation, huyu amefinya huyu na huyu kamfinya ule, hawana lolote kabisa. Huyu hapa anasema hawakujua kama dunia mapito. Huyu hapa anasema yani hii ni tamu kuliko kawaida, yani kufa kufahana jamani. Haya, Faima akamwai wa Paula. Wa Paula ni nani sasa? Kuna watu wengine walikuwa wanasema Faima aende kwa Harmonize sasa. Jamani. Anyway, mwingine huyu hapa alikuja akacomment akasema alikukomesha maana umezidi sana umbea na uongo. Alikukomesha tena alikuchamba kidogo mbona. Huyu hapa anasema da, anyway, mwingine comment ni nyingi sana ise, lakini ukija kwa upande mwingine huku niliona comment ya Ruby. Pia unaona alicomment Ruby alisema kwa habari ya kwamba wanasaidiana kulea. Jamani, sasa hiyo kulea sijui imekuwaje. Ruby kuna mahali alicomment akasema wanasaidiana kulea. Sasa sijui kulea kitu gani, yani wanasaidia jamii. Yes, hii hapa nimeipata. Kuna mmoja huyu hapa katibu wa jamii ali post hiyo, then akaandika nyie acheni nifanye umbea japo kwa leo tu, nisomeni hapa. Aliposti namna ambavyo Ruby amemwandikia Mose, alafu Ruby akaja akacomment akasema tumekubaliana tusaidie jamii, unaharibu shughuli ujue. Yaani anasema tumekubaliana tusaidie jamii. Sasa kusaidia jamii kivipi? Katika kufanya nini yani? Hapa kitu sijaelewa elewa, unajua yani kwamba tumekubaliana tusaidie jamii, unaharibu shughuli, unaona? Unaharibu shughuli, unajua. Sasa nahisi hapa alikuwa anamjibu huyu kwa sababu anajiita katibu wa jamii. Sasa imekuwaje mambo ya jamii yanakuja hadi huku? Alafu huyu katibu wa jamii akamjibu akamwambia Ruby, hapana dada, hii kubwa kuliko hili ni swala la jamii kabisa. Cross what? Hii ndo cross multiplication inaitwa eh? Kama ni nini? Maana si magazi juto. Hii kweli kabisa ni ile cross multiplication. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi mara baada ya kuona haya? Kwa sababu hakuna mtu ambaye jamani anaamini. Na ukienda kwa upande mwingine wa Aunt Ezekiel, mara baada tu kumuona Ruby ameanza visa vyake, naye akamposti Kusa akiwa na Kuki kwenye mahaba ya baba na mtoto. Hakuishia hapo tena, aliandika wa princess, alafu tena akaja akaposti picha akiwepo Kusa pamoja na Nono. Kwa unaona namna ambavyo analipiza Aunt Ezekiel kwamba huyu anasema happy birthday baba Kuki, na, yani nakupenda sana unajua. Sasa huyu anajaribu kusema kwamba huyo sio baba Kuki, baba Kuki ni Kusa. Unaona namna ambavyo mambo yanakuwa. Anyway, hebu drop comment yako niambie mtazamo wako, lakini mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Hakuna mtu aliyefikiria kama Ruby anaweza kumwaga, yani kulipiza haya mambo kwamba Ruby awe na mahusiano na Mose Iyobo kwa sababu tu Aunt Ezekiel yupo kwenye mahusiano na Kusa, kwa maana ya kwamba Kusa alikuwa kwenye mahusiano na Ruby na Mose Iyobo alikuwa kwenye mahusiano na Aunt Ezekiel. Sasa hivi Kusa yupo kwenye mahusiano na Aunt Ezekiel, sasa Ruby yuko kwenye mahusiano na Mose Iyobo. I say hii kitu nashindwa hata kuielezea namna ambavyo imekuwa, lakini ndo hivyo. Waona hili jambo ni kweli ama kuna kitu ambacho wanakitafuta? Wanatafuta tension, kiki au drama tu za wasanii ambazo tumezizoea kuziona mara kwa mara, au kuna ukweli gani juu ya haya? Kwa sababu pia wameshaanza kujibiana hata comment huyu Ruby anaanza kumuita Mose Iyobo heart, yani moyo wake, unaona. Lakini huku anamwambia kwamba Na unajua, yani nakupenda sana, akamwambia Baba Kuki. Hebu kwanza mtazamo wako ni nini kuhusiana na hili? Hebu drop comment yako niambie wewe inakuingia akilini haya mambo ama ni vipi, alafu tutapita nayo. Lakini sina la ziada, usahau kusubscribe, usahau kushare, usahau kulike. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.